Zile kazi zenye alitumika kwa mapokeo yangu, mimi niseme asante na nimpongeze kwa sababu alitufanyia vitu vyenye tuliona kama anafanya vitu vile vinaonekana. Veke mabilalo yenye ilikuwa isharibika haribika alivitengeneza tena. Batu walikuwa bashaanza pata shida, me tulishukuru kuona kilalo kinawekewa, aliameliore nafasi zenye zinaharibika, alituwekea mapoubelle publique avec ile vraiment tunashukuru sana na tunazidi kumpongeza, zidi kuwa na ile moyo.
Kufatana na 2024 gisi imeisha, kwa kweli mimi binafsi naona kama vile sijafurahiwa na uongozi wa mairie sana, sababu kufatana gisi kwa kuona kama vile kwanza kiwanja ya Mvyo ni njia kubwa sana yenye inatusaidia hapa Baraka, lakini ile kiwanja ukiangalia leo kufatana gisi mbele ilikuwa inaitwa secteur na gisi leo inaitwa mairie, afadhali gisi ilikuwa inaitwa secteur tangu zamani. Sasa hivi njo kabisa ni kama vile uongozi tuko nao leo njo kama vile unakuja sasa kuharibisha ile njia mpaka mwisho. Haitoshi, mifereji ndani ya njia njo tena kabisa watu wanaendelea kuangamia sana tena sana zaidi ya sana. Yaani binafsi mie uongozi mie haujanifurahisha wa mairie kuhusu 2024.
Bilan ya 2024 ku mairie yetu ya Baraka, mie sa vile mwananchi naona ni bilan yenye iko tellement négatif juu ku yale ambayo tulikuwa nadhania mairie itatufanyizia, hatukuona hata kitu kimoja. Kwa hiyo tunashindwa kujua kabisa rôle ya mairie surtout juu ya mataxes ambazo banakuwaka na lomba hapa kwetu kuBaraka. Tunajua kila mara kama wakati kuko taxe na kuna kuwaka rétrocession, lakini ile rétrocession yetu ya hapa kumgini wa Baraka hatujui inaenda wapi, inafanya nini au kazi yake ni nini, ile kabisa hatujui. Pointi ya pili ni juu ya insécurité hapa kwetu kuvile ya Baraka. Kweli insécurité inaumiza, na tukiendelea mbali tunajikutana mpaka inafikia kipindi ya wazalendo kuingia kwenye maduka na kulomba mataxes. Sasa tunajikutana kwa wale wafanyabiashara, taxe za mairie zinalipiwa, taxe za serikali ya Bukavu zinalipiwa na taxe vile vile ya wazalendo inalipiwa. Tunajiuliza sasa, rôle ya maire de la ville ni nini? Nikizani ni kuprotéger raia. Sasa wakati wanatuachia wale wazalendo na kisha wanasema hiyo taxe sisi hatuijui, na wazalendo wanapita mchana, hawapitaki busiku. Ile yote inaonesha kama mairie haitumiki.
Meya kwa kweli amejitahidi kubitu fulani fulani, angalao watu wanazungumuza mengi ya kwamba hakuna ambacho kinatendeka. Meya amegusia umavitu wingi kabisa kama vile umavilalo hivyo vile vile, kuna vingine ametengeneza hata kule kuporo yetu ambayo imehama mshimbake, amesukuma angalao beni pale za gravier ili kusaidia poro yetu kupanuka. Zile zote ni kazi za meya na zinatendeka ndani ya jiji la Baraka.
Binafsi mie angilijua kwanza masuala ya raia, lakini ingilikuwa vizuri waangalie zaidi mifereji ndani ya miji inasumbua raia. Taxe zao ziko mingi, wana taxe mingi kuzidia ushuru ambao wa raia wako wanapata. Taxe zinapanda sana, mtu kama vile ana faida ndogo, alafu wanampatia taxe mingi sana, akisha wanasema kama hii ishakuwa mairie, hii ishakuwa mairie. Njoo ingilikuwa vizuri kwa mwaka wa 2025, ingilikuwa vizuri kabisa wabadilike, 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 wabadilike. Na kama uongozi itakuwa mbaya, serikali iangalie jinsi gani ya kutafutia uongozi utatuongoza vizuri.
Kwa hii mwaka 2025 tuko na mabesoin yenye iko mingi sana, me tutataya kwanza zile zenye anaweza wahi kututumikia juu si raia tujisikie mzuri. Kwanza saima barabara zetu za maquartier vraiment zinaharibika sana, mamifereji kotelema mingi sana na iko na kozia hata mamoto kupita kwa shida sana, donc watu banahangaika kwa ile kweli. Tunaweza omba tutengeneze zile barabara basi shi kutengeneza na bazijenge tu, paske tuzidi kukua sena abo tuko bien, tujisantire tuko na maire tu mwenye anatupenda.
Maactivités ambayo tunaweza kulomba kwa maire wetu de la ville atie comme priorité, maire de la ville eko mufanyabiashara, or haiko parmi marôles zake, aache commerce, anajibaser sana mubiashara yake, atoke kwanza mubiashara na afanye kazi ile tu njo ya kwanza ambayo tunaweza kumulomba. Aache kwanza biashara ya madini, afanye kazi ambayo balimuaffecter hapa kwetu kuBaraka. Ajikaze yeye sa vile autorité numéro 1 Ajiimplique mu problème ya insécurité mu ville ya Baraka. Leo batu banapigwa mipanga, batu banaingililiwa na hakuna hata kitu kimoya kenye kiko nafanyika. Tuko nafata sie bote kuma réseaux sociaux, tunakutana Kinshasa sasa hivi kuko application ya peine de mort kule kubakuluna. Sasa ye maire wetu anasubiri tena ni ministre wa justice afike hapa njo afanye traque kuba voleur main armée juu bakwe condamné à mort. Si unaona kama ministre wa justice hataweza, ni kazi ya maire na bitengelo byake, yeye njo eko autorité morale eko na donc le numéro 1 ni yeye anapashwa kujiimpliquer juu ya kumaliza insécurité muvile yetu ya Baraka. Na ya mwisho ni kuomba batoshe mataxe zote inégales, zile mataxe zote ambazo hazistahili kulipiwa bazitoshe kwa wafanyabiashara pale, batakuwa banasaidia sana. Na kwa kumaliza leo, tukizani Baraka ni yenye kuzama, Baraka hakuna njia. Ile marétrocession zetu batutengenezee manjia, sio kututilia matope yenye tuliona banatutilia mu aibaze matope, alafu banasema aseme balitengeneza manjia. Hapana, batengeneze njia. Atusemi national numéro 5, manjia za mumaaveni ni kazi ya mairie.